Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kutoa pongezi kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia filamu ya Royal Tour, Mheshimiwa Rais ametoa muda wake. Mheshimiwa Rais ametuheshimisha Watanzania na faida nyingi tunaziona zimeanza kutokea, lakini tunaamini baada ya mwaka mmoja tutaona manufaa makubwa katika nchi yetu kupitia filamu ya Royal Tour iliyotambulishwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, kwa muda mfupi huu tu tayari mapato yameanza kuongezeka, lakini pia imesababisha kuendelea kutambulika kitaifa na kuendelea kuongeza mahusiano kati ya Tanzania na nchi mbalimbali huko ulimwenguni, huko duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuupongeza Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Katibu Mkuu wa Vijana kwa kuhamasisha vijana wa Kitanzania, na hivi leo tunavyoongea wameondoka Dodoma vijana kutoka mikoa mbalimbali wakielekea Ngorongoro kwa ajili ya kuendeleza mwendelezo wa filamu hii ya Royal Tour, na vijana wa Kitanzania hawa wanaenda kushuhudia maajabu ya nchi yetu ya Tanzania. Ni zaidi ya vijana 963. Kwa tumpongeze Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana ndugu Kenan, kiongozi wenye viti wa vijana wa mikoa pamoja na makatibu wao kwa kuhamasisha vijana wengine wa Kitanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Naibu Waziri Waziri Pindi Chana, naibu waziri, lakini pia katibu mkuu. Ni kwa muda mfupi wameteuliwa kwenye wizara hii, lakini tunaona namna gani ambavyo wamejipanga kuifanya kazi. Na kwa nini wamejipanga kuifanya kazi? Zipo changamoto mbalimbali ambazo ziko ndani ya wizara, lakini unaona wameendelea kuungana na serikali kupitia timu ya mawaziri 8 kuweza kutatua changamoto mbalimbali za kimipaka kati ya hifadhi pamoja na vijiji. Niendelee kutoa rai ya kushirikisha wenye viti wa serikali pamoja na viongozi wa ngazi za chini katika kutatua na kubaini mipaka kati ya vijiji na hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kupongeza wizara kwa kuendelea kusimamia miradi mbalimbali ndani ya wizara, ikiwemo mradi wa Rigro kule Iringa, mradi wa Saa Nane kule Mwanza, geti la Nabi kule Serengeti na miradi mingine mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa namna ya kipekee niendelee kukushukuru na nishukuru wizara kwa kufungua mlango unaopita Mamire katika hifadhi ya Tarangire, njia ambayo inakuja Babati. Tunawashukuruni sana kwa sababu tunauona sasa mkoa wa Manyara utaunganika na kanda yake ya kaskazini, kwa maana utalii kuanzia Tanga, Kilimanjaro, Arusha, na sasa hivi sasa Manyara imeenda kufunguliwa kwa kufunguliwa geti la Mamire. Tuiombe serikali kwenda kutengeneza changamoto tuliyokuwa nayo kwa sasa ni barabara. Tunaomba tutengenezewe barabara ili sasa mkoa wa Manyara uweze kufunguka, na bahati nzuri mkoa wa Manyara una vivutio vingi vipya. Na Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kumpongeza RC wetu Makongoro Nyerere pamoja na ma-DC wote wa mkoa wa Manyara kwa kuendelea kutangaza utalii na kuibua vivutio vipya vya utalii. Kufunguka kwa geti hilo kutasaidia Mlima Hanang, kule Mbulu kuna kanisa la kipekee kabisa na maeneo mengine mbalimbali. Na Mheshimiwa Naibu Spika, siku ya leo katika wilaya ya Hanang, DC wetu Janet Mayanja atakuwa na shughuli ya kuitambulisha Royal Tour ndani ya wilaya, lakini kwa kuwakaribisha wadau mbalimbali na kuendelea kutangaza wilaya, lakini mkoa kwa ujumla wake, Wizara ya Maliasili na Utalii. Niyo kuombe Mheshimiwa Waziri, baada ya kumaliza kupitishiwa bajeti, karibu sana mkoa wa Manyara uje ujionee kazi wanazozifanya viongozi wa serikali, lakini kazi wanazozifanya wananchi. Lakini kwa kipekee ni washukuru vijana wa mkoa wa Manyara kwa kutengeneza filamu ya Royal Tour ya kwetu ya mkoa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri uniruhusu siku moja nikuletee vijana wale uje utambue kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuungana na Mheshimiwa Rais ya kutangaza utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, niende sasa kwenye changamoto Wanazozipitia vijana katika masuala ya ajira na mazingira ya kazi. Na leo nitaongelea vijana tour guide. Miaka 10 nyuma iliyopita, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara pamoja na makampuni ya utalii pamoja na wapagazi na tour guides walikubaliana haya yafuatayo. Vijana kwa siku watakuwa wanalipwa $10 ambao ni wapagazi, lakini matour guides watalipwa $20. Sasa kiwango hiki cha fedha kwa kweli kwa sasa hivi hakikidhi mahitaji ya vijana wa Kitanzania. Tunaomba sheria ije na ibadilishwe ili vijana hawa waweze kupata maslahi. Lakini sambamba na kutangaza wageni wetu kuja nchini kwetu, watu namba moja ukiachana na migration, wanaofanya kazi kubwa ya kuwahendo wageni na wanaoishi nao na kuisemea vizuri nchi yetu ni hao vijana ambao wanawapandisha watu milimani ama wanatembea nao kuonesha vivutio mbalimbali vya nchi yetu. Tunaomba makampuni, tunaomba wizara isimamie makampuni. Vijana hawa wanawapandisha watu milimani wakiwa wana masweta ya kawaida. Kwa hiyo tuombe wizara isimamie vijana hawa wapandishe na wafanye shughuli hizi wakiwa na vifaa ambavyo vinastahili, lakini kwa kuzingatia maslahi ya vijana hawa. Tuombe wizara imefanya vikao mbalimbali na wadau wa utalii, lakini tuombe wizara sasa ikutane na vijana hawa ili kuweza kujua changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta, kwa sababu wana kero nyingi na wanatamani serikali yao iwasikilize ili kuweza kuboresha sasa ya idadi kubwa hii ya wageni wanapokuja waweze kupokelewa na picha nzuri ya vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao watu wanaitwa waiter ama mawaitress kwenye mahoteli. Kwa asilimia kubwa vijana hawa wa Kitanzania wanasomea na baada ya kusoma wakienda kuajiriwa hawaajiriwi, wanaoitwa ni matrainee. Anakaa trainee mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 5 mtu anaenda kuzeeka. Hapa kuna kichaka cha kuficha ajira ya Watanzania, ajira ya vijana, haki stahiki zao. Kwa tuombe vijana hawa iwe kuna kikomo cha mtu awe amefudhu elimu yake na anapoenda kuajiriwa awe ni mwajiriwa na sio ni trainee tena. Mheshimiwa Naibu Spika, tuiombe sasa serikali. Kwenye ripoti ya CAG imeeleza kwamba kuna vitalu vilitangazwa na vikalipiwa. Sasa tuombe tusichafue na tusijitie doa. Vile vitalu ambavyo vimelipiwa, wale watu vitalu hivyo wapatiwe na kuendelea kuhakikisha kwamba ni kweli tumeutangaza utalii, ni kweli zile fursa na faida tunaziona kwa watu hawa kuondolewa usumbufu huo katika kupewa vitalu vyao. Lakini pia tukumbuke kwamba tuna kila sababu sasa ya kuweza kuongeza muda wa vitalu, kwa sababu vitalu mtu anapochukua.
Asante, asante. Vitalu vingine viandike.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na naendelea kuipongeza serikali kwa kazi nzuri.